شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله ما في السماوات ومن في الأرض. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دونه شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Tunaondokea kwenye aya 65 leo, aya ambayo Allah anasema kumwambia mtume wake, wala yahzunka qauluhum, watu wako wanasema mengi na yanaudhi, lakini yasikuhuzunishe maneno yao. Alikuwa anahimizwa mara nyingi mtume awe na uvumilivu, awe anayadharau baadhi ya mambo ambayo hata kama yanaudhi, lakini maneno si mkuki. Vumilia uchungu wa maneno usiyoyapenda kwa mtu asiyekubaliana na wewe. Tolerance ni kitu muhimu sana, uvumilivu. Kwa hiyo hata Allah anawapenda wenye kuvumilia. Wala yahzunka qauluhum, yasikuhuzunishe maneno yao. Wanasema mengi magumu, mabaya, yanakera, lakini vumilia, yasikuhuzunishe maneno yao. Innal izzata lillahi jamia, hawa maneno yote mabovu wanayosema na vitendo vibaya wanavyofanya, wanalinda izza, ule utukufu wao, madaraka yao walionayo duniani. Hawako tayari wewe uwe juu yao, uwe na madaraka ya kuwaongoza, wakati wao wanajiona ndo viongozi kwa muda mrefu. Sasa kama wanapigana, wanaua, wanadhulumu kwa kulinda izza, mamlaka yao, waelewe kwamba wao hawana izza. Izza ni ya Allah. Allah ndo Aziz, yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha. Hayo mamlaka Allah humpa anayemtaka akamnyanyua, na humshusha vile vile anayemtaka. Kwa hiyo wanalinda chao kinachowaweka mjini hawa, hawana habari ya Mungu wala thawabu wala dhambi. Sasa wewe vumilia. Huwa samiul alim, Mola wako anasikia yote yanayosemwa na anajua dhamiri za wasemaji. Kila jambo atakuja kulihukumu, aliweke mahala pake. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi. Imekuja man kwa kukusudiwa wale viumbe wenye akili, sio vitu visivyo na uhai au visivyo na akili. Ala, ieleweke, inna lillahi, Ni wa Allah, amewamiliki Allah. Man fi samawati wa man fil ardi, viumbe wote walioko kwenye ulimwengu wa mbinguni ni viumbe wa Allah, na viumbe wote waliopo kwenye ulimwengu wa ardhini ni viumbe wa Allah. Allah ndiye aliye na mamlaka mbinguni na ardhini. Kwa hiyo wenye mamlaka, wenye madaraka, wenye mali, wenye elimu, wenye vyeo, wenye kila kitu, wote wako chini ya Allah, wakipenda wasipende. Sasa wale ambao hawapendi basi ndo wanakuwa wana misbehave, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shurakaa, wala hawafuati hawa wanaoabudu visivyokuwa Allah wanaoitwa washirika, sio washirika kweli wa Allah. Kwenye maeneo ya mbingu na maeneo ya ardhi, Allah hana mshirika hata mmoja. Lakini watu wanatengeneza miungu wakasema hawa ni washirika wa Allah, tukiwaabudu hawa ndo tumemwabudu Allah, tukiomba hapa maombi yetu ndio yanapelekwa kwa Allah. Kwa hiyo hawa wana mawasiliano, mahusiano, wana connection na Allah. Kwa hiyo hawa jamaa zako wanaoabudu visivyokuwa Allah wenyewe wakaviita ni washirika wa Allah, sio washirika wa Allah kweli. Allah hana mshirika. Wama yattabi'u, wala hawafuati, alladhina yad'una min duni llahi, hawa wanaoabudu visivyokuwa Allah, shurakaa, hawafuati washirika wa Allah, maana Allah hana mshirika. In yattabi'una illa dhanna, hakuna wanachokifuata isipokuwa ni dhanna. Wanafuata vitu vinavyokadiriwa na akili zao, imaginations. Wa inhum illa yakhrusun, hawana isipokuwa uzushi tu. Yote haya wamejizulia wenyewe, hakuna mahala wameagizwa, wameambiwa au wana hoja zinazothibiti kutoka katika wahyi wa mbinguni. Huwa alladhi jaala lakum al-laila litaskunu fihi, yeye Allah aliyemiliki mbinguni na ardhini ndiye aliyejalia kwenu wakati wa usiku ili mupate kupumzika. Wanahara mubsira, na Mola huyo huyo ndiye aliyejalia wakati wa mchana mweupe, mnafanya shughuli zenu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun, huku kuwa na mabadiliko mara usiku mara mchana, muna ishara nyingi za kumjua Allah kwenye mabadiliko hayo, lakini ishara hizi huwa zinaonekanwa na watu wanaoambiwa maneno wakasikia, wanafahamishwa kwa hoja na dalili wakakinai. Hao ndo wanaojua na wanaoona ishara za uwepo na uwezo wa Allah. Qalu ittakhadha Allahu walada, wengine watu wako Muhammad wanasema Allah ana mtoto. Qalu, wanasema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Subhanahu, Allah ametakasika, hana udhaifu kama huo wa kuhitaji mtoto, na hafanani kusifiwa na sifa hii ya kuwa ana mtoto. Ukisema ana mtoto, ina maana na yeye kazaliwa na wazazi wake, hana hizo connection. Huwa alghaniyu, Allah ni mpweke, yuko peke yake, ambaye ni mkwasi kwenye upweke wake, mambo yake anayamudu mwenyewe, hahitaji msaada. Sio kwamba kuna siku atazeeka, atakuwa kachoka, mambo hayawezi tena. Hana udhaifu huo. Huwa alghaniyu, Allah ni mkwasi, anajitosheleza. Lahu ma fi samawati wa ma fi lardi, ni milki yake Allah, amevimiliki, kaumba na anavimiliki vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. In indakum min sultanin bihadha, nyinyi munaodai Allah ana nasabu, ana mtoto au watoto, tuseme mna hoja ya kuthibitisha hilo? Hal indakum min sultanin bihadha, je, muna hoja yoyote, dalili yoyote ya kuthibitisha hili? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, Munajisemea tu maneno kuhusu Allah, maneno ambayo hamuna elimu nayo, munajisemea tu maneno msiyoyajua. Qul, sema ewe Mtume, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika ya watu wanaozua uongo wakauhusisha na Allah, wanaomzulia Allah uongo hawatafanikiwa. Mataun qalilun, watastarehe kidogo tu kwenye maisha yao ya dunia, maana uongo wao ndo unaowaweka kwenye hizo nafasi wanazozipambania, waweko juu, ndo wawe viongozi, wawe na hivi, wawe na maisha kwa kusema uongo. Sasa uongo wenu utakupeni manufaa machache tu, siku mbili tatu za kuishi kwenu hapa duniani. Mataun qalilun, hii ni starehe ya muda mfupi tu. Mataun fi dunia, ni starehe kwenye maisha yenu ya duniani. Manufaa ya uongo wenu yamo ndani ya muda mfupi, sekunde chache zinazohesabika. Thumma ilaina marji'uhum, mukishamaliza huo muda wenu wa duniani, kwetu sisi ndiyo marejeo yenu, mnarudi huko, tutakuja kuonana. Thumma nudhiquhumul adhaba shadida, halafu matokeo ya uongo wao tutakuja kuwaonjesha adhabu kali watakaporejea. Bima kanu yakfurun, kwa sababu ya kule kukufuru kwao. Walipewa utaratibu hawakuukubali, wameukataa, wameukufuru. Kwa hiyo kukufuru kwao kutawapeleka kwenye adhabu kali ya kudumu. Wala yahzunka qauluhum, tunaondokea hapo leo. Wala yasikuhuzunishe maneno yao ewe Mtume. Wala yahzunka qauluhum, ai maana yake la yahzunka wala yu'limuka ya Muhammadun. La yahzunka, yasikuhuzunishe, wala yu'limuka, wala yasikupe alam, maumivu. Alamun ni maumivu, ndio sababu adhabun alimun, adhabu inayouma yenye maumivu. Kwa hiyo maneno yao yasikuume. Waswahili husema maneno si mkuki. Koma, vumilia maneno ya watu mafedhuli, maadui zako, mahasimu zako, wenye kukufitinisha. Maneno yao yasikupelekee na wewe ukaondoa murwa, ukachukua hatua zisizofaa. Vumilia maneno, alafu dili na maneno yao kwa namna nzuri za kiungwana ambazo Allah anaridhika nazo. Usikurupuke kwa sababu ya maneno yao ukapanda jadhba, ukatoka katika murwa, yani wakakutoa kwenye mudi ukafanya mambo yasiyokuwa ya kiungwana. Vumilia maneno, wanasema mengi na ni kweli yanaudhi, lakini hebu yachukulie maneno yao. Wala yahzunka qauluhum, wala yasikuhuzunishe maneno yao. Yani la yahzunka, yasikuhuzunishe. Wala yulimuka ya Muhammadun, wala yasikupe machungu au maumivu ewe Muhammad. Takdhibuhum laka wa qauluhum, kule kukukadhibisha kwao, wakasema huyu si mtume, mchawi, muhuni, muongo, mfitinishaji na maneno mengine. Mtu anakuita mchawi wakati wewe sio mchawi. Kasirika, lakini sasa ndo nini? Hata ukikasirika utachukua hatua gani? Sasa yeye kasema maneno, wewe cheki lile alilosema, la kweli si la kweli. Kama ni la kweli, basi hata kwa Mungu we huko sawa, maana mtu kakuita mchawi, lakini mchawi kweli, utakasirika. Lakini sasa hasira zako zitakupelekea uzae shari zaidi baada ya hiyo ya kwanza, uzae na nyingine. Kasema huyu mchawi wakati si mchawi. Vumilia hilo neno, wewe endelea na mambo yako. Ada ya uzushi au fitina Itakapogonga mwamba, yule aliyezuliwa hakujali, kabaki kwenye uungwana, basi kile kitu huwa kinamrudi mwenyewe muda si mrefu. Athari ya alichokipika ataionja mwenyewe kwanza. Kwa hiyo Mtume kaambiwa maneno ya mahasimu zake awe na ujasiri mkubwa wa kuyachukulia, kuyavumilia, yasimhuzunishe maneno hayo, wala yasimpe machungu mpaka akapata matatizo ya moyo. Hayo ni maneno ya uongo. Wa qauluhum, kama maneno yao wanayokuambia, lasta nabiyan mursala, wewe si mtume chochote uliyetumwa. Mungu akutume wewe? Sasa aliyekutuma yeye anajua kama kakutuma. Connection kati yako na aliyekutuma iko hai, unapokea maagizo na maelekezo kila siku. Huyu kukataa kwake mtu kando asiye na uwezo wowote, wewe inakuhusu nini? Inakuuma nini? Yasikuhuzunishe ukachukua hatua mbaya, maneno yao na uzushi wanaokuzushia, au kejeli zao na uongo wanaovumisha. Kwa mfano kusema lasta nabiyan mursala, wewe si mtume chochote uliyetumwa. Mungu hawezi kuchagua mtu lofa kama wewe akampa utume wake, wakati wako watu ni heshima zao watukufu tunawajua. Kama ni utume Mungu anataka kupeleka ujumbe wake, angewapa wakubwa wetu, sio wewe. Lakini hao wakubwa kawaona, hakuwapa, kachagua huyu. Sasa wewe na yule aliyekutuma ndo muwe close. Usisikilize maneno ya watu kando. Thumma btadaa taala faqala, halafu Allah akaanza maelezo yake kwa kusema innal izzata lillahi jamia. Hawa wanachoyo tu, kwa nini hadhi hii kapewa huyu? Ina maana sote tushuke chini tunyenyekee, yeye ndo awe juu, tumtii, tumuheshimu, wakati sisi ndo viongozi kwa muda mrefu hapa. Heshima iko wapi? Kwa hiyo wanayoyafanya katika maneno na vitendo ni kulinda izza yao. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqi, hawa watu wanaokufuru interest yao kubwa hapa duniani ni izza, wanapenda wawe watukufu, waheshimiwa, wawe wao juu, wao wawe juu. Hili ndo linalowahangaisha. Hawataki kukaliwa juu na mtu hasa wasiyempenda. Sasa izza, mamlaka, madaraka, ukubwa ndo vitu vinavyowasumbua. Hatuwezi kuwa chini ya huyu, yeye awe chini yetu, lakini kuna vigezo. Awe chini yenu kwenye jambo lenu hili, kwenye dini yenu hii, kwenye sera zenu hizi, wakati nyinyi mnapaswa muwe chini yake kwenye dini aliyonayo, sera zake, dira zake na kila kitu. Nyinyi mnaabudu masanamu, katumwa na mwenye uwezo kuliko wote akufikishieni ujumbe. Haya masanamu sio miungu, na kitendo hichi cha nyinyi kuabudu masanamu ni kumvunjia Mola wenu heshima. Heshima aliyopaswa kupewa Mola muumba, Mola mlezi, mtaipelekaje kwa vitu mnavyotengeneza wenyewe? Sasa hii imenyooka, mbona kila mtu anajua. Kweli mimi sina akili uzuri, siwezi nikaabudu sanamu, nikenda nikaomba haja zangu kwa sanamu. Sasa unamlazimisha mtu ambaye anakuelekeza kwenye haki aachane na hiyo haki, awe chini yako wewe ulio kwenye batili. Kigezo kiko wapi? Kwa hiyo kama wanalinda izza walionayo, Allah akasema faqala Allahu innal izzata lillahi jamia. Wanaukataa ukweli, wanamkana Mola aliyewaumba, wanaukataa ujumbe aliyouleta huyo Mola wao aliyewaumba, wamemkataa na mjumbe aliyepewa huo ujumbe, kisa kulinda madaraka yao wawe wakubwa tu. Sasa Allah anasema ukubwa hutoa Allah, na mwenyewe huchagua amtakaye.
Huyu ninamweka, huyu ninamuondoa, huyu ninampandisha, huyu ninamshusha. Anafanya hayo Allah kwenye ulimwengu wake. Innal izzata lillahi jamia, ai maana yake alquwwatu alkamilatu, nguvu zilizokamilika za hayo madaraka na mamlaka, walghalabatu, na ushindi, ashamilatu, uliokamilika, lillahi wahda. Hivi vitu vyote viko kwa Allah, yeye ndo overall in charge wa mambo hayo. Mkijisikia nyinyi muna wafalme, yeye ndo mfalme wa wafalme wote, malikul mulki. Mkijisikia nyinyi muna wakubwa, basi yeye ndo mkubwa kuliko wakubwa wote, alilahul azam. Kwa hiyo mnapotaka kunufaika na neema zake, lazima mumtake yule mneemeshaji au mnufaishaji mwenyewe mwenye kumiliki. Fahuwa nasiruka, kwa hivyo wewe Muhammad mtume wangu, huyo mwenye mamlaka kuliko wote, yeye ndo atakayekunusuru. Hawa hawana vitimbi vya kukufanyia madamu uko chini ya ulinzi wangu. Fahuwa nasiruka, Mola wako ndiye atakayekunusuru, wa maniuka, na ndiye atakayekulinda, wa muinuka, na ndiye atakayekuwa msaidizi wako wa karibu, atakusaidia. Kwa hiyo hakuna la kuliogopa, usiogope chochote, fanya majukumu yako kama ulivyoelekezwa. Wa huwa almunfaridu bilizzati, yeye Allah peke yake ndiye aliyepwekeka na sifa ya kuwa na izza, authority and power. Allah ndo mwenye madaraka yote. Yamnahuha awliyaahu, hiyo izza Allah huwa anawapa wale anaowataka yeye, anaowachagua yeye, mawalii wake. Wayamnauha adaahu, na hiyo izza Allah huwa anawapokonya maadui zake. Akifurutu ada mtu hupokonywa hiyo izza. Firauni kafanya mengi kulinda izza aliyokuwa nayo, ilipochosha kaondoka katika ulimwengu yeye na izza yake, kwa sababu ya kipuuzi ndogo. Mtego kategwa mwepesi, na ujanja wake na kujiita Mungu hakuuona ule mtego, kanasa. Kwa hiyo hakuna kiumbe anayeweza kuwa na nguvu ya kumzidi muumba wake zama zozote zile. Na kiumbe anayemtegemea muumba wake asijidhalilishe, kwa sababu kama kalindwa na muumba wake hakuna wa kumdhuru, yuko kwenye ulinzi imara. Kwa hiyo mtume anaambiwa atulie kwenye majukumu yake, asiwe na tabia ya kumwogopa yoyote ila muogope Mola wake pekee, na avumilie maneno mabaya yanayoudhi kutoka kwa mahasimu zake, kwa sababu maneno si mkuki, hayatomtoboa. Avumilie tu maneno ya watu wenye kutaka ulwa. Ulwa ni wa Allah, humpa amtakaye. Kama ni madaraka makubwa mtume keshapewa, yeye katumwa kwa ulimwengu mzima. Hao wanaompinga wako pale pale kwenye mazingira ya Maka tu, nchi ambayo hata haioti tamchicha, ardhi ya jangwa, bado watu wanalinda madaraka yao, sera zao, dini yao, mila yao, dasturi zao. Kwa hiyo mtegemee Mola wako, yeye ndo mwenye nguvu kuliko wote, atakuhami, atakulinda, atakunusuru dhidi ya maadui zako. Huwa samiul alim, Mola wako anasikia yanayosemwa na anajua dhamiri za moyoni za wale wanaosema maneno yao. Yani huwa samiu liaqwalihim, Mola wako anasikia maneno yao yote wanayoyasema na hayapotei bure, kayahifadhi Mola wako, atawalipa. Alalimu biamalihim, na Mola wako pia anajua amali zao, matendo wanayoyafanya, njama, figisu wanazopanga zote Mola wako anazielewa. Kwa hiyo usitishike na maneno yao na mikiki yao, wewe uko chini ya hifadhi na ulinzi wa Mola wako mlezi. Ala, ieleweke kwamba inna Allaha, inna lillahi, hakika ni vya Allah, Inna lillahi ni milki ya Allah, Allah ndiye mmiliki. Man fi samawati wa man fil ardi, wa viumbe wote wa mbinguni, malaika na wengineo, na viumbe wote wa ardhini, kuanzia binadamu, majini na wengineo, wote ni viumbe wa Allah. Kawaumba, ndiye anayewahudumia na kawamiliki. Inna lillahi, hakika ni wa Allah, man fi samawati, viumbe wote wa mbinguni, wa man fil ardi, na viumbe wote wa ardhini. Ai, maana yake aljamiu lahu subhanahu abidan wa milkan wa khalqa, viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini ni vyake Allah kama vitumwa tu, vitumwa vyake, na viko kwenye mamlaka yake, amevimiliki, na yeye ndiye aliyeviumba. Havikuwepo, yeye ndo aliyevileta kwenye existence. Wewe jione utakavyojiona, hukuwepo na umeletwa. Anayesema maneno haya ndiye aliyekuleta hapa na akakulea kutoka katika hatua za awali mpaka ukawa hivyo ambavyo sasa unajiona, na bado anafuatilia mambo yako, anayahifadhi, na kwake utarudi. Ni somo dogo tu, lakini linatushinda. Binadamu hataki kujitambua kwamba mimi nimeumbwa, na hataki kumtambua muumba wake, na hataki kutengeneza mahusiano mazuri baina yake kiumbe na muumba wake. Anajiona yuko huru na ana akili na uwezo wa kufanya mambo kama anavyopanga mwenyewe, kumbe sivyo. Kinachotakiwa ajue cheo chake, yeye ni makhluk, halafu amfahamu khaliq wake, maisha yake ya hapa duniani atengeneze mahusiano mazuri baina yake makhluk na khaliq wake. Ndo dini, ndo Uislamu. Kiumbe anayejitambua na akajisalimisha kwa muumba wake, huyu ndo mwenye dini. Anayejiona yuko huru, mambo anaendesha kwa uwezo wake, huyu kafiri. Somo dogo tu linafahamika. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi, ieleweke ni milki ya Allah viumbe wote wa mbinguni na wote wa ardhini. Aljamiu lahu subhanahu abidan wa milkan wa khalqa, vitu vyote vilivyoumbwa katika maeneo ya mbingu na ardhi ni vya Allah, ni vitumishi vyake, ni milki yake, amevimiliki na ndiye aliyeviumba. Sio kavimiliki kwa kuviteka nyara au kanunua kutoka kwa mmiliki wa awali. Hapana, yeye ndo kaviumba, havikuwepo, kavileta kwenye uwepo. Wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shurakaa, hawa wanaoabudu visivyokuwa Allah hawafuati washirika wa Allah, sio washirika wa Allah wanavyoviabudia, sio washirika wa Allah, ndo maana yake. Wama yattabi'u haulai almushrikuna, hawafuati hawa washirikina, alladhina yaabuduna ghaira Allah alihatan, hivi wanavyoviabudia badala ya Allah, wenyewe wanaviita ni miungu. Ala alhaqiqa, sio miungu kwa uhakika, havina sehemu ya uungu. Bali yadhunnuna annaha tashfa'u au tanfa'u, lakini wenyewe wanaoviabudia vitu hivyo wanadhani kwamba vitakuja kuwaombea siku moja au vinawapa manufaa hapa duniani. Wenyewe wanaona wananufaika sana wakaiabudia miungu yao hiyo, lakini hakuna manufaa wanayopata. Na wanasema tutakuja kuombewa siku ya kukutana na Allah kwa kupitia miungu yetu hii, lakini miungu hiyo haina msaada wowote, haina uwezo wa kuja kuwaombea. Wa hiya la tamliku lahum darran wala nafaa, wanaabudia wenyewe wanaita miungu, lakini miungu hiyo haimiliki kwa wataabadi wao madhara wala manufaa. Yani hii miungu kama wataudhiwa na wale wanaoabudu miungu hii hawezi kuwapa madhara wataabadi wao, na kama wataabudiwa sana kwa muda mrefu, miungu hii haiwezi kuwapa manufaa yoyote wale wanaoiabudia sana. Kwa hiyo wanaabudia vitu hawapati manufaa yoyote, wala vitu hivyo haviwezi kuwakinga na madhara.
In yattabi'una illa dhanna, wanafuata vitu ambavyo ni vya kufikirika, akili zao zinaagulia tu, zinadhania. Ma yattabi'una illa dhannan batila, hakuna wanachokifuata ila wanafuata dhanna batil, sio dhana sahihi. Unaweza kudhania ukawa umepatia, lakini kwa dhana hii hawajapatia, ni dhana batil. Wa inhum illa yakhrusun, hakuna isipokuwa wanazua tu. Inhum yani yahdusuna wa yakdhibuna, wanabuni vitu visivyokuwa vya kweli kwa sababu ya imagination, makadirio ya vichwa vyao, na ubunifu wanaofanya unakuwa sio wa kweli, ni uongo. Kwa hiyo yakdhibuna, wanazua uongo. Yadhunnuna alawhama haqaiqa, wenyewe wanadhani zile imagination zao, vile wanavyokadiria wenyewe hudhani ni uhakika. Tunadhani huyu ni Mungu, kwa hiyo wanakuwa na uhakika ni Mungu kweli, kumbe sio Mungu, wanajidanganya wenyewe. Huwa alladhi, huyo Allah aliyemiliki vya mbinguni na vya ardhini, huyo Allah aliyemiliki viumbe wa mbinguni na viumbe wa ardhini. Huwa alladhi, ndiye huyo ambaye jaala lakumul laila litaskunu fihi, kwenye maisha yenu ya duniani hapa amekutengenezeeni wakati wa usiku ili mupumzike ndani ya wakati huo. Baada ya harakati za mchana kutwa, majority ya watu wanarudi kwenye majumba yao wakarelax, wakavuta nguvu mpya. Kesho wakiamka wachangamfu, wanaingia tena wakati wa mchana kwenye majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo usiku na mchana, usiku na mchana, usiku kauweka mupumzike, mchana unaingia kwenye harakati zenu. Tanbihun ala alqudrati alkamila, maneno haya nayo ni tanbihi. Allah anatuzindua tuzingatie uwezo wake uliokamilika. Walmaana, na maana ya aya hii inakusudiwa min dalaili qudratihi, katika jumla ya dalili zinazokuonyesheni uwezo wa Mungu, addalati ala wahdaniyatihi, dalili zinazoashiria kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Jaala lakum ayuha nnasu llaila rahatan liabdanikum, Mola huyo huyo mmoja ndiye aliyejalia wakati wa usiku iwe ni wa kurelax, kurevive, kurefresh viwiliwili vyenu. Kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, watu sasa kazi zao nyingi zinakwenda katika mambo ya computerizing. Anaingia kwenye kompyuta mtu analodi mafaili mpaka kompyuta inazidiwa, inashindwa kufikiri haraka. Kaweka kwenye control panel pale kazi zake 6, 7, 8, mara kafungua hii, kaactivate hii, kaactivate hii, mpaka inachanganyikiwa, inadorora kompyuta. Una kliki kitu inafikiri sana. Anakuja mtu anakwambia hebu irestart, iwashe, izime, uiwashe tena. Sasa una irestart, unaizima, inajiwasha tena. Angalau baada ya kuizima na kuiwasha tena, zile active files zilizokuwepo kwenye control panel zinaondoka. Basi ukiita faili moja inafanya kazi haraka haraka, ina uwezo wa kukumbuka upesi, ukikliki imekuja, ukikliki imekuja. Hii ni kazi ya binadamu kwa mkono wake kafanya kompyuta, lakini nayo huchoka. Aliyemuumba binadamu ana uwezo zaidi na ana ujuzi zaidi kuliko binadamu. Kwa hiyo hivi vitu kavifanya tilqaiyan. Mtu anaweza akachoka akili, akachoka mwili, akapewa kitu cha kumrestart. Rudi umechoka, basi lala. Ushapata usingizi kidogo, kwa kurupuka usingizini unajimwagia maji, Unaamka na shitan, umechangamka, uko vizuri, vitu vyote mwilini vimejiseti sawa sawa. Na kama kungekuwa kuna miungu zaidi ya mmoja kama wanavyodai washirikina, mambo yangevurugika katika hii dunia. Lakini mifumo hii iliyopo inayotawalia maisha yetu, kwa sababu inategemeana, inaonyesha nidhamu imepangwa na mpangaji mmoja, ni Mungu mmoja tu kapanga. Kwa hiyo Mola wenu, hebu zingatieni anavyokufanyeni mchoke, alafu mnapumzika, mnachangamka tena. Kakujalieni usiku ni wakati wa kurefresh mind zenu. Jaala lakum ayuha nnasu, Mola wenu ndiye aliyejalia kwenu enyi watu, allaila, kajalia wakati wa usiku, rahatan liabdanikum, ni wakati wa kupumzisha miili yenu, mnapumzika totally. Tastarihuna fihi, mnastarehe wakati wa usiku, yani ndo kupumzika hiyo. Minataabi wanasbi, kutokana na machofu na usumbufu wa kuhangaikia shughuli zenu za kimaisha. Fi talabi lmaashi, katika kutafuta maisha yenu. Mwingine mchukuzi, mwingine kazi yake anashika jembe, mwingine hivi, mwingine wala hafanyi kazi ya kutumia nguvu, lakini anatumia akili kupita maelezo. Watu wa sasa akaa na kompyuta yake, akaandika barua, akaoda biashara, akalipia gharama za usafirishaji na nini, yuko ofisini, takimaliza hapo kachoka. Na kuchoka mwili kudogo kuliko kuchoka akili. Akili nayo huchoka mpaka ikawa basi, lakini ukilala ukiamka imeshajiseti, iko vizuri. Mola wenu ndo kajalia hivyo, usiku kakuwekeni wakati wa kurelax, wanahara mubsira, na akakuwekeni mchana ukawa mweupe, huu ndo mnautumia kufanya mambo yenu mbalimbali. Ni Mola mmoja ndo kapanga hayo, usiku mchana, jua na mwezi, kaumba vitu viwili viwili. Wajala nahara mudia, ameujalia mchana ni wakati wenye mwanga mweupe, unaonekana kila kitu. Tubsiruna fihi al-ashyaa, wakati wa mchana mnaona mambo yenu mengi. Litahtadu ila hawaijikum wa makasibikum, ili mupate kuongokewa na kuyaendea mahitaji yenu na machumi yenu wakati wa mchana. Mkishamaliza hayo mahangaiko ya kuyaendea mahitaji yenu na machumi yenu, usiku mnapumzika, ili kesho muwe fresh, mnaanza tena maisha. Siku zinaenda. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun. Kama kuna mwenye akili huwa anazingatia hivi, ndani yake mna dalili nyingi, mna ishara nyingi za kumjua Allah. Lakini ishara hizi huwa zinaonekanwa na watu wenye kusikia. Wanaambiwa taarifa, wanasikia, sikio la mazingatio. Liqaumi yasmaun, kwa watu wenye kusikia waambiwayo. Kwenye mabadiliko haya wanaona dalili nyingi za uwezo wa Allah. Inna fi dhalika la alamatin wa dalalatin. Ukizingatia huku kupishana kwa usiku na mchana tu, zoezi la kubadilika nyakati mara usiku na mchana, ndani ya zoezi hili la alamatun, muna alama nyingi, wa dalalatun, na kuna dalili nyingi, ala wahdaniyati llahi, zinazoonyesha kwamba Mungu ni mmoja, ndo anaye control mambo yote haya, sio wawili, kwamba kuna Mungu wa usiku na Mungu wa mchana, Mungu wa mbinguni na Mungu wa ardhini, Mungu wa Ulaya na Mungu wa Afrika, au Mungu wa kabila hili na Mungu wa kabila hili. Sio hivyo, Mungu ni mmoja, ana control mambo yote. Lakini dalili za kumjua Allah, liqaumin yasmauna simaa tibari, huonekana dalili hizi na watu wanaosikia usikivu wa mazingatio. Anasomewa taarifa, anaisikia kwa masikio yake, alafu ana uwezo mkubwa wa kuizingatia na akapata mawaidha, akaelimika. Kwa hiyo wenye kuambiwa wakasikia ndo wananufaika na hizi taarifa zinazosimuliwa. Masikio yao yakiwa yako vizuri, basi wao huwa wana vitu vya kujifunza humu ndani yake.
Thumma nabaha taala, kesha akatanabahisha Allah mtukufu ala dalali lyahudi wannasara walmushrikin. Aya inayofuata Allah anabainisha upotovu walionao Mayahudi kwenye mila yao na dini yao ya Uyahudi, na upotovu walionao Manasara wa Kristo kwenye mila na dini yao ya Kikristo, walmushirikina, na upotovu walionao washirikina kwenye mila na dini yao ya kishirikina. Faqala, Allah akasema, qalu ittakhadha Allahu walada. Wametajwa Mayahudi, wakatajwa Wakristo na washirikina waabudu masanamu. Hawa ndo wanaoitikadi kwenye dini zao kwamba Mungu hayuko peke yake, kazaa, ana watoto, ana nasabu. Qur'ani inasema waqalat alyahudu Uzairun ibnullah kwenye sura ya 9. Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto pekee wa Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ya Uyahudi, Allah ana mtoto mmoja pekee wa kiume anaitwa Uzair. Waqalat an-nasara, na tapo la manasara nalo linasema, yani Wakristo kwenye dini yao wanasema Almasihu ibnullah, Masihi Yesu mwana wa Mariamu ni mtoto wa Mungu. Mtoto pekee wa Mungu kwa Wakristo ni Yesu. Kwa hapo wametajwa Mayahudi na Wakristo kwenye hiyo aya, lakini kuna sehemu nyingine mbalimbali zinazotunukulia kwamba washirikina wamesema, waqalatil mushrikuna almalaikatu banatullahi, washirikina wale wa Maka wanasema malaika ni watoto wa kike wa Allah. Mungu yeye ana watoto wa kike tu huko juu, yeye kajichagulia watoto wa kike, lakini wao akipata mtu mtoto wa kike anamuua. Wao wanataka wa kiume tu. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Makureshi ilikuwa anapobashiriwa, anapopelekewa taarifa kijiweni, mkeo keshajifungua kaleta mtoto wa kike, huona kama katukanwa matusi makubwa. Dhalla wajhuhu muswadda, uso wake unabadilika unakuwa mweusi kwa hasira na majonzi. Wa huwa kadhim, ana mchanganyiko wa huzuni, simanzi, aibu. Kaambiwa akapata mtoto wa kike, wakati mtoto ni kazi ya Allah, ndo anayeumba, sio kazi yako wewe. Kama wewe una ufundi wowote wa kuutumia, utumie pale unapofanya ile sababu. Basi sema mimi nataka nitengeneze wa kiume tu, kama una uwezo. Kwa hiyo wamemnasibishia Allah watoto. Watu wa dini hizo ndo wanaohusika na itikadi hii. Waqalu qalu takhadha Allahu walada, wanasema Allah ana mtoto. Ai, maana yake nasaba alyahudu wan-nasara lillahi walada, Mayahudi na Wakristo wamemnasibishia Allah mtoto. Wote wanasema Allah ana mtoto mmoja, lakini wamekuja katika wasifu tofauti. Mtoto mmoja kwa Wayahudi ni Uzair, na mtoto mmoja pekee kwa Wakristo ni Masihi Isa ibn Maryam. Faqalu, wamesema Wayahudi, Uzairun ibnullah, Uzairi ni mtoto wa kiume pekee wa Allah. Allah ana mtoto mmoja Uzair. Walmasihu ibnullah, na Wakristo nao wakasema Allah ana mtoto mmoja pekee wa kiume Masihi Isa ibn Maryam, mtoto wa Mungu. Kama qala kufaru Maka, kama ambavyo na makafiri wa Maka nao walikuwa wanasema almalaikatu banatullahi, malaika ni watoto wa kike. Sio, unaona hilo neno linavyoandikwa malaika lina tee huko mwisho. Kwa hiyo wao wakasema hii ni tee inayoashiria malaika wote ni wanawake. Subhanahu huwa alghaniyu, ametakasika Allah, yeye ni mkwasi. Mkwasi ni mwenye kujitosheleza na mambo yake, haihitaji msaada wa yoyote. Mwenye kuwa na mtoto mwenyewe humwandaa mwanawe, kuna siku aje amfae, siku atakazokuwa akachoka.
Uzeeni. Anasema ninaandaa mrithi wangu, atamsomesha, atampa majukumu, atamwezesha, atafanyaje. Sasa Allah ni mkwasi, hahitaji yeye msaidizi, kwa sababu hana hatima inayotishia uwepo wake au afya yake. Yeye yupo tu siku zote, hana mwanzo hana mwisho, hajazaliwa wala hazai, katakasika, mambo yake anayaweza mwenyewe, hana haja ya kuwa na mtoto. Tanazzaha Allahu, Allah ametakasika, wataqaddasa, na ni msafi, katakata, hana aibu, hana mapungufu, hana kasoro. Amma nasabu ilaihi, kaepukana mbali na hayo wanayomnasibisha nayo. Fa innahu almustaghni, Allah ni mkwasi, kajitosheleza. An jamii lkhalqi, hahitaji msaada wa aina yoyote kwa kiumbe wa aina yoyote. Hawahitaji viumbe kwamba kuna manufaa yeye anufaike nayo kwa kupitia viumbe wake. Ana yeye kawaumba viumbe akawakadiria na manufaa yao, mahitaji wanayoyahitaji, yeye ndo anawakimu viumbe wake, sio viumbe wanategemewa kuna siku waje wamsaidie na yeye kumkimu. Hakuna hicho kitu. Fa inna ittikhadha alwaladi, kwa sababu kujifanyia mtoto, innama yakunu lilhaja ilaihi, huku kunakuwa ni kwa sababu ya haja anayoihitajia huyu mwenye mtoto. Allah akatufanya sisi kila mmoja kazaliwa na wazazi wake, lakini wazazi kila mmoja kapangiwa umri wake na ana vipindi hupita, ujana, utu uzima, uzee, mwenye umri mrefu, halafu ndo anakuja kukumbwa na mauti. Kadiri akizeeka huwa anahitajia sana msaada. Kwa hiyo Allah akaandaa mazingira haya ya maisha yetu binadamu, tukahusiwa tuwatendee wema wazazi, tusiwe wafedhuli kwao, tuwe wanyenyekevu, tuongee nao maneno ya heshima. Wazee walikuwa na nguvu zao na wao walikuwa watoto kwa wazee wao. Sasa na wewe walipokuzaa, kuna siku utakuja kuwa na wewe ni mzee kwa watoto wako, lakini ni mtoto kwa wazee wako. Hili wimbi linaenda, tunakuwa tunasaidiana, tunahitajiana sana, lakini Allah hahitaji msaada kama huo. Mtoto huja lihajatin ilaihi, huja kwa sababu ya haja anayoihitaji huyo mwenye mtoto, na Allah kaiandaa hiyo kwa sababu sisi tuna haja ya kupata msaada wa watoto. Kuna vipindi fulani vinakuja, lazima usaidiwe. Wallahu taala, na Allah mtukufu, ghairu muhtajin ila shay'in, yeye hahitaji chochote. Mtoto wa nini yeye? Mliambiwa kuna siku atakumbwa na uzee, kumbukumbu zitapotea, anahitaji msaidizi. Hahitaji hivyo vitu. Falwaladu, hakika ya mtoto, muntafin anhu, hahitajiki na yeye Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtoto, hana sifa ya kuwa na mtoto, sababu na yeye si mtoto wa yoyote. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, hiyo ya juu imekuja man fi samawati wa man fil ardi, hii ya pili ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ndiye mmiliki kwa kuviumba na kuvimiliki vitu vyote vya mbinguni, sikiwemo na mbingu zenyewe, na ndiye mmiliki wa ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Hivi kaviumba na anavimiliki, sio kwamba kaviweka vije viwe ni msaada kwake baadaye. Hahitaji msaada wa viumbe vyake. Aljamiu khalquhu wa milkuhu, vitu vyote mbinguni na ardhini ameumba yeye na amevimiliki baada ya kuviumba. In indakum min sultanin bihadha, nyinyi mnaodai Allah ana mtoto, muna hoja yoyote na dalili ya kuthibitisha hilo kwamba Allah ana mtoto? Na hoja na dalili lazima ifungamane na vile vitu ambavyo ndio hadidu zetu rejea, iwe ni kutoka kitabu katika vitabu vilivyoshushwa kama wahi, au kauli ya mtume aliyekuwa analetewa wahi, mseme fulani alituambia kwamba Mungu hayuko peke yake, ana wanawe mwenyewe kama wawili au mmoja au wangapi. Muna dalili yoyote ya kuthibitisha madai yenu haya? In indakum min sultanin bihadha, munayo mbele yenu hoja na dalili ya kuthibitisha dai hili la kwamba Allah ana mtoto? Ai, maana yake ma indakum min hujjatin bihadha alqawl, maana yake hilo ni swali, lakini maana yake ni kukataa. Anamaanisha Allah, hamuna hoja yoyote ya kuthibitisha kauli yenu hii. Kwa hiyo ni kauli mbaya na hairidhii Allah, haipendi Allah, itakuja kumweka mtu matatizoni kudai Mungu ana mtoto. Atakuluna ala Allahi ma la taalamun, nye kazi yenu kuzua tu, kumzulia Allah mambo msio na elimu nayo. Atakuluna ala Allahi, munamsemea Allah ma la taalamun, maneno msio na elimu nayo. Yani ataftaruna ala Allahi watukdhibuna binisbihi asharika walwalada, nyinyi munazua tu maneno yasiyo na mashiko na mnasema uongo kwa kumnasibishia Allah ana washirika katika miungu wenziwe na ana watoto katika nasabu yake. Haya mmeyapata wapi? Wa huwa tawbikhun wa taqri'un ala jahlihim. Hii ni lugha ambayo Allah ameitumia kwa wale wenye akili wanaofahamu maneno, aone na ajue kwamba hawa watu wajinga kupitiliza. Allah amewaumbua, amewabeza, kawatoa maanani kwa sababu ya ujinga wao uliopitiliza. Wanaonekana wasomi lakini wajinga kupitiliza. Wanayoyanasibisha na Allah hayakustahiki kunasibishwa na wao, watu ambao wana asili ya vitabu kama hao watu wa kitabu. Qul, sema ewe Muhammad, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika ya watu wenye tabia ya kuzua uongo wakaunasibisha na Allah hawafanikiwi. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanamzulia Allah uongo, la yuflihun, hawafanikiwi, hawatafanikiwa. Kullu man kadhaba ala Allahi, kila mtu aliyemzulia Allah uongo, la yafuzu wala yanjahu, hawezi kufaulu wala haendi mahala pema, hana matokeo mazuri. Kila anayezua uongo wake akauunganisha na Allah hana matokeo mazuri, hawezi kufanikiwa, hawezi kunadisada. Mataun fi dunia, wakati wao pekee wa kujidai ni kwenye haya maisha ya dunia. Hapa wanajiona wako salama, wako vizuri, wana maisha, wana afya, wana mali, wana kila kitu. Kawapa Allah hapa watumie kidogo neema zake. Wakishamaliza hii starehe yao ndogo ya duniani, hamna kitu tena kwao, hamna mafanikio ya aina yoyote watakayopata. Mataun fi dunia, starehe yao kuwa kwao na maisha matanuzi ni hapa kwenye maisha ya dunia tu ambayo dakika zake zinahesabika. Mataun qalilun fi dunia, starehe ni ya muda mchache tu wanapokuwa wako hai hapa kwenye dunia. Yatamatauna bihi muddata hayatihim, wanastarehe kwa ule muda ambao bado wako hai. Siku akifumba jicho ana starehe tena, ni mashaka kuendelea. Thumma ilaina marji'uhum, kesha wakishamaliza huo muda wa kuishi hapa duniani, wakiondoka duniani ni marejeo yao kwetu, kwetu ndiyo marejeo yao. Thumma maaduhum wa marji'uhum, kesha kurudi kwao na marejeo yao, ilaina ni kwetu, wanakuja kwetu. Liljazai walhisabi, wakiacha dunia wanakuja akhera kwa ajili ya hisabu na malipo. Liljazai, kwa ajili ya malipo, na malipo yanakwenda kulipwa kwa kile ulichokifanya hapa duniani, kiwe cha kheri au cha shari, huko kinakwenda kupigwa thamani, unalipwa. Walhisabi, na hisabu ni matumizi ya neema ya dakika zako au umri wako ulioishi hapa.
Umefanya lipi na lipi. Unahesabiwa matendo yote uliyoyafanya, alafu yanapigwa thamani, thamani yake unalipwa. Thumma, kesha kwa hawa wabaya hawa waliozua uongo, nudhiquhumul adhaba shadida, tutawaonjesha adhabu kali, bima kanu yakfurun, kwa kule kukufuru kwao. Yale walioambiwa ndio wao wakayaona sio, wakayakataa, wamekufuru. Na yale walioambiwa haya sio, acheni, wao wakang'ang'ania kama wanamkomoa yoyote hivi, mpaka wamekufa nayo, wamekufuru. Walichoambiwa washikilie wamekikataa, walichoonywa waachie ndio wameng'ang'ania mpaka wakafa nacho. Kwa hiyo watakwenda kwenye adhabu kali kwa sababu ya kukufuru kwao. Thumma fil akhirati nudhiquhum aladhaba almuji', kesha hawa makafiri akhira tutawaonjesha adhabu yenye maumivu, alalimu, inayouma mno, bisababi kufrihim wa kadhibihim ala Allah, kwa sababu ya kufru yao na kule kusema uongo kumzulia Allah mola wao mlezi. Tunaweka hapo leo kwenye aya ya 70, 71 tutakuja kusoma mwezi wa Shawwal inshallah, tutakaporudi kwenye darsa zetu za kula na mchana. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala yahzunka qawluhum, wala yasikuhuzunishe maneno yao Muhammad. Ni kweli yanauma, yanaudhi, maneno mabaya yenye ukakasi, lakini vumilia maneno, usipelekeshwe na hisia zako, emotion zako, kwa sababu ya maneno ya watu. Wewe wacha waseme, alafu waachie wenyewe. Hasira zako, hata kama umekasirika, umeudhika, dhibiti hasira yako, baki katika utaratibu, endelea kufanya majukumu yako kama ulivyopangiwa. Wala yahzunka qawluhum, wala yasikuhuzunishe maneno yao. Kila mtu ana haki ya kusema mdomoni wake mwenyewe. Wamepewa instructions of use, lakini wengine hawaheshimu hiyo instructions of use, wanatumia midomo yao vibaya. Kwa hiyo wewe waachie tu. Wala yahzunka qawluhum, wala yasikuhuzunishe maneno yao. Innal izzata lillahi jamia, hakika ya izza wanayoilinda, izza ni ya Allah, humpa amtakaye na humnyang'anya amtakaye. Huwa samiul alim, ye Allah ndo mwenye kusikia maneno ya waja wake na anajua dhamiri zao vile wakisema, na anayajua matendo yao wanayoyafanya hapa duniani. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi, eleweni kwamba amewamiliki Allah viumbe wake wote walioko mbinguni, malaika, na viumbe wake wote waliopo ardhini hapa, binadamu na majini na wengineo, ni milki ya Allah. Wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shurakaa, wala hawa wanaoabudu visivyokuwa Allah hawawafuati washirika wa Allah. Wenyewe wanadai hawa ni washirika wa Mola wetu, lakini hawawafuati washirika wa Allah, maana Allah hana mshirika. Hayo maneno wanayosema yanakataliwa, sio kweli. Hawa sio washirika, Allah hana mshirika. Na halafu mshirika akawe sanamu vipi? Sanamu hili tena kalitengeneza binadamu, halafu liwe Mungu, linaanzaje kuwa Mungu? Kwa hiyo hawa wanaoabudu visivyokuwa Allah hawafuati washirika wa Allah, wenyewe wana mambo yao tu wanajifanyia, na baadaye muda si mrefu watakuja kuona matokeo yake.
In yattabi'una illa dhanna, hakuna wanalolifuata isipokuwa wanafuata dhanna, akili zao zinawapelekesha hivyo. Wa inhum illa yakhrusun, na hakuna wanachofanya ila ni uzushi tu, wanazua, ni mambo ya kutungwa. Huwa alladhi, huyu Allah ndiye ambaye jaala lakumul laila litaskunu fihi, amejaalia kwa ajili yenu usiku ili mupumzike. Wanahara mubsira, na ndiye aliyejalia wakati wa mchana mweupe munaona, wakati wa kuendea mahitaji yenu mbalimbali. Inna fi dhalika, hakika katika mabadiliko haya, mara usiku mara mchana, la ayatin liqaumin yasmaun, muna ishara nyingi za kumjua Allah, lakini ishara hizi huonekanwa na watu wanaosikia. Inna fi ikhtilafi llaili wan nahari wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Aya ya 6 ya sura ya 10 hii tunayosoma, tumepita hiyo. Huku kutofautiana usiku na mchana, na mkizingatia vitu vingi alivyoviumba Allah kwenye ulimwengu wa juu yenu huko, muna ishara nyingi za kuona uwezo wa Allah mmoja, lakini ishara hizi huonekanwa na watu wacha Mungu. Husifiwa watu wacha Mungu, watu wenye ilmu, watu wenye kusikia, watu wenye hikma. Hawa ndo wanaokuwa wananufaika na hivyo vitu. Qalu ittakhadha Allahu walada, watu wanasema Allah amefanya mtoto, ana mtoto. Wanasema Allah ana mtoto, kajipatia mtoto. Subhanahu, Allah ametakasika na aibu hiyo na upungufu huo, hiyo ni kasoro, na Allah hana kasoro, hahitaji mtoto. Huwa alghaniyu, Allah ni mkwasi, hahitaji kwa yoyote kitu chochote, mambo yake anayaweza mwenyewe yote. Huwa alghaniyu, Allah ni mkwasi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni milki yake vyote vya mbinguni zikiwemo na mbingu zenyewe, na ni milki yake Allah ardhi na vilivyomo ndani yake vyote ni milki yake. In indakum min sultanin bihadha. Kwa hiyo hao wanaoambiwa ni watoto wa Allah ni viumbe wake, kawaumba, sio wanawe, hajazaa. Hata kama nyinyi mnawaona watukufu vipi, mkawakweza kiasi mtakowakweza, hawawezi kuwa wanawe, hana watoto Allah. Vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote ni milki yake, kaumba na anavimiliki. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah kavimiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. In indakum min sultanin bihadha, nyinyi mnaodai ana mtoto, muna dalili au hoja yoyote ya kuthibitisha hilo? Dalili ambayo akipewa mtu ataamini kweli hii hoja hii ina mashiko. Munayo? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hawana dalili. Ndio anawaambia ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, nyinyi mnajisemea tu kumzulia Allah mambo msio na elimu nayo, alimradi mseme tu. Qul, sema ewe Mtume, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika ya watu wote ambao wanazua uongo wakauhusisha na Allah, wakaunasibisha naye, wakamsingizia Allah uongo, la yuflihun, hawa kwenye ulimwengu ujao hawafanikiwi, hawana mafanikio. Uongo hautozaa kheri kwao. Mataun fi dunia, kama ni starehe, kama ni manufaa, watanufaika hapa kwenye maisha ya duniani tu. Uongo wake hapa ndo unamfanya aonekane mheshimiwa, basi atakuwa mheshimiwa kwa muda mdogo ambao yuhai hapa duniani. Thumma, kesha uhai wake ukimalizika, ilaina marjiuhum, wote marejeo yao ni kwetu, watarudi kwetu. Thumma, kesha kurudi sio mwisho wa matatizo. Nudhiquhumul adhaba shadida, wakirudi kwetu tutakuja kuwaonjesha adhabu kali, bima kanu yakfurun, kwa kule kuwa kwao katika ukafiri.
Kukufuru kwao kutawaponza. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya 70 tumeweka hapo.
Na swali
Kuna maswali?
maswali matatu, mawili yatoka kupitia watazamaji wetu na moja ni kwa swali la mwanzo linasema Mwenyezi Mungu ameshahukumu kwa yule mtu ambaye amemshirikisha mpaka.
Vitakavyoingizwa nao motoni ni vile vitu jamaadati, mawe, dhahabu, fedha, vitu vya kuchonga chonga, lakini wanadamu hawamo. Maana wako wanadamu walioabudiwa bila ya ridhaa zao, wamevuliwa kwenye Suratul Anbiya. Kama huyo Yesu hajawaambia watu niabudieni mimi, lakini kuna watu wanamwabudu. Mama yake Yesu, yeye ndo hana habari kabisa, lakini kuna sala ya Maria mtakatifu. Sasa hawa hawaendi kuadhibiwa kwa makosa walofanya watu wengine. Ukasema nyinyi madam mmewaabudia hawa, siwataki, nitawaadhibu pamoja na nyinyi. Hawa hawamo, Allah kawavua. Innahum anha mubadun. Na hao wanyama hawamo katika watakaotiwa katika adhabu. Na wako wanaoabudia ng'ombe na vitu vingine, lakini Qur'ani imeweka wazi kuhusiana na masanamu. Wallahu aalam.
Swali lingine linasema kwamba matendo gani ambayo ili apate fadhila zilizojana kuanzia mtu kufa kwake mpaka kufufuliwa kwake.
Tajwa matendo kwa kuainishwa ni tendo fulani na tendo fulani. Generally pametajwa mapenzi, waliopendana kwa ajili ya Allah. Mimi ninampenda fulani kwa sababu ya dini yake, ni mtu mcha Mungu, niko karibu naye kwa vile alivyo. Wamekinaiana kwa sababu kila mmoja kamkinai mwenzake kwa jinsi alivyo na istikama kwenye mambo yake ya dini. Hawa waliopendana kwa ajili ya Allah, Allah atawaweka kivulini siku hiyo, na watakuwa hadhi yao mbele ya watu wengine ni kubwa, mpaka wataonewa choyo au wataonewa maya na manabii na mashahidi. Panasisitizwa tabia njema. Waswahili wanasema ndege wanaombawa zinazofanana ndo huruka pamoja. Sasa hata mimi ukiniona naingia Amani Mkoa hapa, sisi atakuwa gumzo la mjini. Hake wengine nikiwaambia tu, "She uko wapi?" "Niko Amani Mkoa." Subhanallah, naambia siko ndani, niko hapa nje getini, ukija utanikuta. Unaona? Sasa ukifanana na watu fulani watakuwa ndo rafiki zako. Sasa wanaopendana kwa ajili ya Allah bila shaka wanapendana kwa sababu yale mambo ambayo Allah kayaridhi. Kila mmoja kamkinai mwenzake kwa sababu ya tabia yake njema. Kwa hiyo ni tabia njema kwa ujumla, tuseme husnu alkhuluqi. Jengine
Mwingine la mwisho anasema.
hili ni suala tata. Watu wanafikiria Lailatul Qadri labda kuna kitu fulani huwa kinajitokeza siku hiyo, ama kuna mambo ya ile yanayoitwa ya makarama. Allah huwaonyesha waja wake wakati wote, hata kama si Lailatul Qadr. Kuna waja huwa wanapewa siri katika asrari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosoma kisa cha Musa na yule Khidri. Umefahamiana? Wewe bana na maajabu yake kama alivyosimuliwa, maisha yake ndo yale, ndo profession yake. Sasa tumeambiwa katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja mtukufu, atakayesadifu usiku huo anafanya mema sawa sawa, kauona au hakuuona, kahisi au hakuhisi, lakini huo usiku ukija, yeye yuko kwenye mema, mema yake hayo yanakuwa na value kubwa. Lakini huo usiku utakuja, wengine wamepiga usingizi kuliko kono, wanakoromeana, wengine ndo wamelala washapiga starehe za wanawake zao na janaba lao hata hawajakoga, hawana habari. Tunachohimizwa kama Mtume alivyosema, yeye mwenyewe Mtume ilikuwa kumi la mwisho anaacha nyumba yake, anakaa itikafu siku 10 za mwisho msikitini. Anasema anafunga mkaja, huduma anapelekewa msikitini za msosi na mambo mengine. Kwa maana hiyo tunavyohamasishwa siku hizi, angalau hizi 10 tuchangamkie tenda kufanya mambo ya khairati.
Hata kama hukukaa itikafu, we ni mchakarikaji, chakarika kwenye pato lako, toa sana sadaka, fanya sana kheri, fanya hivi. Zile amali unazozifanya ndani ya masaa haya ndo zinakuwa thamani yake ni kubwa kuliko kama amali hizo ungezifanya miezi 1000. Tunahimizwa tuchangamkie tenda, tuongeze bidii ya ufanyaji wa mema na kujipa zoezi la kufanya yale ya uchamungu ndani ya hizi siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Si lazima uone hiyo inayoitwa nyota ya jaha. Hata kama ipo hawaioni watu wote. Allah mwenyewe ana waja wake, huwa anawaonyesha vitu vya maana kama hivyo, au huwatuma mwenyewe Allah waja wake anavyopenda kuwatuma katika dunia hii. Ndio maana nikatoa mfano wa Khidri na Musa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana wafiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.